Kutoka nchini Marekani, rapper Kanye West ameweza kupoteza ubilionea wake baada ya kupoteza shilingi za Kitanzania zaidi ya trilioni 4.6 ndani ya siku moja. Hii imekuja mara baada ya msanii Kanye West kuweza kuonyesha chuki alionayo dhidi ya watu wenye asili ya Kiyahudi. Na pamoja na hayo, Kanye West aliweza kuonyesha ishara ya ubaguzi kama unavyoona hapo. Hii ni t-shirt ambayo inasema White Lives Matter, ambao watu waliweza kuichukulia ni kama ubaguzi dhidi ya watu wenye ngozi nyeupe huko nchini Marekani. Na utamaduni wa watu wa Marekani au watu wa nchi zilizoendelea ni kwamba kuna kitu ambacho wanakifanya kinaitwa canceling, culture cancel. Yani ni kwamba ukikosea watu watakucancel. Hii inamaanisha kwamba kama wewe ni mwanamuziki, basi muziki wako watu hawatasikiliza tena na makampuni mbalimbali yataweza kukuondoa kwenye chati zao. Na Kanye West aliweza kuondolewa kwenye kampuni kubwa ya kusambaza muziki duniani, Apple Music, ambapo playlist zake zote na muziki yake yote iliweza kutolewa kwamba watu wasiweze kusikiliza au kununua muziki wake. Lakini pia kampuni kubwa sana ambayo Kanye West alikuwa ana umiliki wake au utajiri wake mkubwa ya Adidas pia iliweza kuvunja mkataba na Kanye West. Na hivi ndivyo baadhi ya viatu ambavyo Kanye West alikuwa akivimiliki kutoka Adidas. Viatu hivi vilikuwa vinaitwa Yeezy. Lakini pia kampuni kubwa sana ya kuuza viatu nchini Marekani, Foot Locker, nayo iliweza kuvunja mkataba na Kanye West na wakatoa viatu vyake vyote na nguo kwenye maduka yao. Na kampuni nyingine ni Balenciaga ambayo ilivunja mkataba na Kanye West, nao wakakataa kuweza kuendelea kuuza bidhaa za Kanye West. Na kuna makampuni mengine zaidi ya 10 ambayo yamevunja mkataba na Kanye West. Na usiku mmoja uliopita Kanye West alikuwa kwenye listi ya mabilionea duniani akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 2.4, na baada ya tukio hili kutokea au kuweza kuwa cancelled na makampuni mbalimbali, Kanye West utajiri wake umeshuka mpaka dola milioni 400. Hii ni Rekodi TV. Subscribe kisha bonyeza kengele ili uweze kupata video zangu nyingine.